Jeshi la Israeli limetoa taarifa leo Jumapili likisema ndege zake za kivita zimefanya mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo ya Hezbollah ndani ya ardhi ya Lebanon na mpakani katika usiku wa kuamkia leo Jumapili. Haijabainika mara moja iwapo kulikuwa na majeruhi kutokana na mashambulizi hayo. Akiwa katika ziara yake katika mji wa Majdal Shamsi karibu na mpaka wa Syria na Lebanon, ambako shambulio la roketi lilisababisha vifo vya watoto na vijana usiku wa Jumamosi, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant aliahidi jibu zito. Gallant alikaririwa akisema Hezbollah inawajibika kwa shambulio hilo na watalipa gharama, akiongeza kuwa watampiga adui vikali. Mashambulizi ya Jumamosi kwenye eneo hilo yalihusisha takribani makombora 30 yakivuka kutoka Lebanon hadi eneo la Israel katika shambulio ambalo jeshi la Israel lililaumu haraka kundi la wanamgambo wa Hezbollah wanaoungwa mkono na Iran. Jeshi la Israel linasema limefanya mashambulizi kadhaa nchini Lebanon, huku wizara yake ya mambo ya nje ikisema kuwa kundi hilo la Lebanon limevuka mstari mwekundu kwa shambulio la jana Jumamosi katika mji wa Majdal Shams. Jeshi la Israel limesema ndege zake zilishambulia maghala ya silaha na miundombinu ya Hezbollah katika bonde la Beka mashariki mwa Lebanon, huko Shabriha, Burj el Shemali karibu na mji wa kusini wa Tiro na vijiji vya Kafri Lila au Fal Kila, Rab el 30, Kiam na Tairi Halfa. Wizara ya mambo ya nje ya Israeli ililaumu Hezbollah kwa shambulio la roketi kwenye uwanja wa mpira na kuua watu 12, ikisema kwa mauaji ya Jumamosi Hezbollah imevuka mstari yote na kwamba Hezbollah si jeshi linalopigana na jeshi lingine, bali ni kundi la kigaidi linalowafyatulia risasi raia kimakusudi. Mkuu wa jeshi la Israeli Herzi Halevi amesisitiza kwamba roketi ya Falak iliyotengenezwa Iran ambayo imekuwa ikitumiwa na Hezbollah tangu kuanza kwa mapigano ya mpakani Oktoba iliyopita ndiyo iliyopiga uwanja wa mpira. Halevi amesema hiyo ni roketi ya Hezbollah na kwamba yoyote anayerusha roketi ya aina hiyo katika eneo la mjini anataka kuua raia na anataka kuua watoto. Hezbollah imekana kabisa kuhusika na shambulio hilo, likidai kuwa huenda kombora la Israeli lililofeli huenda ndilo lililosababisha tukio hilo, madai ambayo hata hivyo hayajathibitishwa. Mapema leo Jumapili, Irani ambayo ni mshirika wa kikanda wa Hezbollah iliionya Israeli dhidi ya matukio yoyote mapya kuhusu Lebanon kwa kutumia tukio la Majdal Shamsi kama kisingizio. Msemaji wa mashauri ya nchi za kigeni Nasir Kanan katika taarifa yake amesema baada ya miezi 10 ya mauaji katika ukanda wa Gaza, Israeli inajaribu kuvuruga maoni ya umma na tahadhari ya kimataifa na kuongeza kuwa Israeli itawajibika kwa hatua zozote zitakazovuruga zaidi eneo hilo. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.